Sport hapa.
Mwanaspoti hapa, habari kubwa kabisa inazungumzia Mgunda fundi apindua meza Mbeya, kocha mpya ipo hivi.
Eh.
Labda niseme kitu kimoja kwa hii headline ya Mgunda fundi hii, nataka mimi nizungumze kwa uzito zaidi. Mgunda sio fundi tu, Mgunda ni bingwa wa mabingwa. Sababu sisi ambao tumekuwa kwa kidogo muda mrefu tunafuatilia soka, simtazami Mgunda huyu aliyokenda Simba, namtazama Mgunda wa Coast, sio Coast hii anaokuwa kocha. Mgunda wa Coast ambaye ni mchezaji namba 9 tegemeo, wakati akishirikiana pale na kina nani, kina nafikiri kulikuwa na kina Saidi Kolongo namba 2 huku, kulikuwa na kina Joseph Lazaro, kulikuwa na kina Yasin Abu na pili, kulikuwa na kina Kasa Musa.
Eh.
Mgunda pale mbele alikuwa na Razaki Yusuf Kareka, nadhani kitu kama hicho. Yaani namkumbuka Mgunda ambaye alipeleka Coast akiwa ndo mshambuliaji namba 1 kutumainiwa kwenda kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, ikacheza fainali Kenya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameishi kwenye mpira. Na sasa kupitia Mgunda napata maneno ya Roberto Baggio, aliwahi kuongea, watu wanaweza kuwa na kumbukumbu ya striker wa Italia. Baggio juzi kati alikuwa anasema naangalia watu wanaochambua mpira mara nyingine najisikia vibaya kwa sababu wengi hawajacheza mpira. Mimi siwezi kuwa mchambuzi sababu nimecheza mpira. Kwa hiyo Mgunda ni mtu ambaye anafanya kile ambacho amekitumikia, ameishi nacho. Yaani football kazaliwa kwenye mpira.
Eh. Ni maisha yake yani.
Kwa hiyo watu wasione kama ni maajabu, isipokuwa Mgunda apewe nafasi. Kwa sababu sio yeye, mifano mizuri ipo. Angalia Senegal ni mabingwa Afrika. Nani kawapa ubingwa? Ni mzungu yule?
Alusisi.
Ni mzungu?
Hapana.
Ni nani yule?
Mwafrika kabisa tena Msenegali.
Senegal. Kwa hiyo nadhani tuache zile kasumba za ovyo kuamini hizi ngozi nyeupe. Na wengine wachezaji wetu hao wanaogopa wazungu pia. Sababu kumbuka maplayer wetu wengi hawajaenda kusema shule labda hawajui Kiingereza kingi. Sometimes wanaona mzungu vipi? Kwa hiyo nadhani Mgunda hii hajabahatisha.
Eh.
Uwezo anao Mgunda, na naamini Simba itakuwa bora zaidi zaidi, ingawa hajasajili yeye, ila msimu ujao akisajili itakuwa bomba zaidi.